Ni vita vikali katika familia ya Adeleke nchini Nigeria. Bila shaka hii story utakuwa umeiona kwenye page za wa Nigeria na pengine unakuwa unajiuliza nini hasa kinachoendelea, Davido anamchana nani? Sasa nakupa story nzima ili uweze kuelewa kinachoendelea katika familia ya Adeleke. Kama nilivyosema, ni vita vya kifamilia vya familia hii ya Adeleke. Ukoo wa Adeleke ni mkubwa sana, ndio ambao wamezaliwa babake Davido ambaye ni billionaire. Babake Davido anaitwa Adedeji Adeleke, ambaye ana ndugu zake wengine wafanyabiashara, wanasiasa na ni maarufu sana. Sasa hii vita imetokea baada ya Davido kuanza kumchana binamu yake ambaye jina lake anaitwa Dele Adeleke kupitia Twitter. Ni baada ya Dele kuchukua fomu ya kuwania kiti cha ugavana wa jimbo la Osun huko Nigeria, wakati pia baba yao mdogo Ademola Adeleke naye anawania nafasi hiyo hiyo. Huyu Dele Adeleke ni kaka mkubwa wa familia ya Adeleke, yani watoto waliozaliwa hawa ndugu ama brothers wa Adeleke. Sasa ule mkubwa kabisa kuzaliwa ndio Dele. Kwa hiyo ndugu wengine kina Davido na cousins wanamuita brother yao mkubwa. Huyu ndiye ambaye amejitokeza kuchukua fomu kuwania kumchallenge baba yao mdogo ambaye anaitwa Ademola Adeleke. Sasa Ademola Adeleke ni nadhani ndio favorite uncle kwa Davido kwa sababu amekuwa akimposti sana, wako pamoja naye. Na huyu Ademola Adeleke, yeye watoto wake ni watu unaowafahamu sana kama unamfuatilia Davido. Watoto wake ni wanamuziki vile vile, Sina Rambo pamoja na B Red. Hawa ni cousins wa Davido ambao wamekuwa akiroll nao sana Marekani, wapi, mara nyingi sana, na hata Tanzania alipokuwa akija lazima mmoja awe naye, Sina Rambo ama B Red. Na kuna wakati nilipokwenda South Africa kwenye tuzo za MTV Mama, alikuwa na B Red ama Sina Rambo kati ya hao. Kwa hiyo yuko nao karibu sana wa cousins ambao ni watoto wa Ademola Adeleke anayewania sasa ugavana katika jimbo hilo la Osun, ambapo sasa anakuwa challenged na mpwa wake Dele. Ademola Adeleke aliyewahi kuwa senator pamoja na mpwa wake Dele Adeleke wameteuliwa na chama cha People's Democratic Party PDP kuchuana kuwania nafasi ya kukiwakilisha chama hicho kwenye uchaguzi wa ugavana utakaofanyika Julai mwaka huu, yani kura za maoni zile. Kura hizo zitapigwa baadaye mwezi huu kumchagua mmoja atakayewakilisha chama hicho kwenye uchaguzi. Ndugu hao walipitishwa pamoja na wagombea wengine wanne wanaowania nafasi hiyo. Mpaka mwezi huu unaisha, tutakuwa tushajua nani atakayewakilisha chama hicho katika uchaguzi wa ugavana utakaofanyika Julai. Hatua hiyo imeigawa vibaya familia ya Adeleke ambayo iliwahi pia kutoa gavana katika jimbo la Osun ambaye anaitwa Isiaka Adeleke ambaye baadaye alikuja kuwa senator. Huyu ni kaka yao mkubwa, baba yake Davido. Gavana huyo wa zamani alifariki miaka kadhaa iliyopita wakati akiwa senator, na nafasi yake ikachukuliwa na mdogo wake Ademola Adeleke, huyu ambaye ndo anagombea tena ugavana wa jimbo hilo la Osun. Mwaka 2018 Ademola alikiwakilisha chama cha PDP kwenye uchaguzi wa gavana, lakini alishindwa na gavana wa sasa ambaye anaitwa Gboyega Oyetola. Kwa hiyo anamchallenge kwa mara nyingine tena iwapo akipitishwa na chama cha PDP. Alishindwa katika uchaguzi uliopita. Je, watampa nafasi hiyo tena? Hapo ndipo ambapo Dele huenda akawa na nafasi vile vile. Jumanne hii Davido alitumia Twitter kumponda binamu yake Dele kwa kujitokeza kushindana na baba yao mdogo kwenye uchaguzi huo, akiweka picha ya binamu yake huyo aliyeshikilia cheti alichopewa na chama hicho kuwania nafasi ya ugavana kwenye kura za maoni. Davido ameandika, "Wonderful. Me, I finished the uni with a 2-1." Hii ni GPA yake ambayo aliipata katika chuo kikuu. "But it's now cousin Dele who struggled to even get a 2-2 that is now forming intellectual." Kwa hiyo anakejeli grade ama GPA aliyoipata kazini yake ambaye anasema alihangaika hata kupata 2.2. Sasa anajifanya kwamba ana akili. Intellectual that has not succeeded in building one single thing in his life on his own. This life, Osun beware of fakes. Akamtag kabisa Dele hapa. Kwa hiyo anachosema ni kwamba kama wewe ulishindwa hata kupata GPA hii ndogo kiasi hiki, umeshindwa hata kujenga kitu chako mwenyewe katika maisha yako, utawezaje kuongoza ama kushikilia wadhifa mkubwa kama huu hapa? So hicho ndicho anachomaanisha, na akawaambia kwamba watu wa Osun wawe makini na watu ambao ni feki kama kazini yake. Leo tena sasa Davido amemwamkia kazini yake, na leo ameenda deep zaidi.
kwa kumwingiza mpaka mama yake Davido ambaye alifariki miaka kadhaa iliyopita. Mama yake anaitwa Veronica Adeleke. Ameandika, "Because of your ambition you have your people write about me, which I don't care. But to include the death of my mother in an article, same woman that raised you." Akamtaga hapa, okay, na akaweka emoji ya kushukuru. "Dele, God will reward you." Kwa anasema kwa sababu ya tamaa yako umewatafuta watu kuniandika mimi, kuandika kuhusiana na mimi, kitu ambacho sijali, lakini kuingiza kifo cha mama yangu kwenye makala hiyo, mwanamke huyu huyu aliyekulea. Akasema hapana, okay sawa, Mungu atakupa zawadi. Akaja kumalizia kusema, "The truth hurt you that much, you had to go that low to mention your Auntie Vero that cared of you. Well, I do open my crest for the year. Dele, stay tuned. New music tomorrow." Kwa hiyo hapa anasema kwamba ukweli umekuuma kiasi hicho, kiasi cha kwenda chini kiasi hicho, kuwa shallow kiasi hicho, mpaka kumtaja shangazi yako Vero ambaye alikujali. Kaa tayari, stay tuned. Kama hiyo haitoshi, Davido ameongeza tena kwa kuandika, "Worst of all, this nigga really doing all this from the house my father gave you. Audacity. Disrespect me, I don't care. By my father and my mother, never. Dele, I will stress you. We go meet for field." Kwa hiyo hapa anamwambia kwamba mbaya kuliko yote, huyu jamaa anafanya yote haya kutoka katika nyumba ambayo baba yangu amempa. Yaani unawezaje kunikosea heshima? Sijali, lakini baba yangu na mama yangu kamwe haiwezekani. Dele, nitakustress, tutakutana uwanjani. Sasa hii ni vita hii kati ya cousins, battle of the cousins, kati ya Davido na Dele ambaye anawania nafasi ya ugavana kumchallenge baba yao mdogo ambaye naye alijibu by the way ile tweet ya kwanza kabisa ya Davido ambaye alikuwa na mchallenge kuhusiana na grade yake ama GPA yake. Ademola aliretweet ile alafu akaandika, "Don't worry nephew, God got us." Akaweka emoji ya love alafu akaandika #Imolede #Osun2022, akimwambia mpwa wake Davido kwamba usiwe na wasiwasi mpwa, Mungu yuko nasi. Kwa hiyo hii ni vita kati ya mpwa na babake mdogo. Familia ya Adeleke hii inawania jimbo la Osun na kupitia chama hiki cha PDP. Sasa itakuwaje? Matokeo yakija ndio tutakapojua kwamba hiyo safari ya Dele ndio itaishia hapo ama atasonga mbele kumchallenge babake mdogo. So hii ni story kubwa sana nchini Nigeria kwa sasa. Kama ulikuwa umeiona sehemu, basi fahamu hicho ndicho ambacho kinaendelea. Na hata katika chaguzi nyingi sana zilizopita pia mara nyingi sana Davido amekuwa akimpost sana huyu babake mdogo, na ni babake mdogo ambaye anamkubali sana. Na hata ukipita katika page ya Instagram ya babake huyu mdogo utakutana na kwamba kila birthday ya Davido lazima ampost Davido na kumtakia birthday njema, akimwandikia maneno mazuri sana. Anamkubali sana Davido, na ndio maana Davido yuko very loyal kwa huyu babake mdogo, kiasi ambacho amekasirika sana, amebeba hii vita kupambana na binamu huyu ambaye anataka kumchallenge baba yao mdogo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.